Katika kuangazia mazingira ya utalii leo, si kama Karibu Tanzania Limited na wapenzi wa masuala mazima ya uhifadhi, na imani kwa namna moja nyingine unaweza kuona kwamba ni vipi mtalii anapaswa afanye au kipi akizingatie hasa pale anapokuwa katika maeneo haya ya hifadhi. Tunapoingia katika msitu wa Kitwe Nature Forest Center uliopo manispaa ya Kigoma mjini, moja kati ya vitu pelekea si kama watalii na kuwaongoza watalii vile vile wanapovutiwa kwa watalii wao ni kwamba wanapaswa kumpa elimu mtalii kwanza awe mkimya wakati anapoingia katika eneo la hifadhi. Lakini sivyo pekee, ajitahidi sana kuwa msikivu na mfuata kanuni za hifadhini, kwa sababu baadhi ya wanyama huwa hawapendi michakacho mbalimbali. Na imani unafahamu kwamba eneo lote la msitu uliohifadhiwa, msitu unaoishi wanyamapori, huwa hauhitaji kelele, hauhitaji kitu chochote kile ambacho si rafiki kwa maisha yao, kwani walivyozoea, wamezoea kuishi wakiona sauti zao. Lakini hata watalii wanapokuja pia kutembea maeneo kama haya huwa hawashauriwi kupiga kelele. Lakini vile vile, mbali na elimu hiyo ya kutokupiga kelele, kuna kanuni moja kwa kutokuwa mpiga kelele, kutogusa vitu ovyo ovyo. Ile kanuni za kitu, kwa sababu kanuni zilizopo kwenye misitu ni kwamba unapogusagusa baadhi ya vitu, hasa ukiwa hifadhini, unaweza kujikuta umegusa baadhi ya wadudu ambao si rahisi kuona kwa macho yako, lakini wadudu wale wakawa ni very risky sana, hasa pona pasileti kwamba ngozi yako na ngozi yao ni vitu viwili tofauti. Inawezekana ngozi yako ikawa iko dangerous sana na kuguswa na wadudu wale. Ndio maana tushauri usigusa vitu ovyo ovyo, kupiga kelele na ufuate taratibu zote zinazopatikana katika masuala ya hifadhi. Nasi kama Karibu Tanzania huwa tunahusika na kuwaleta watu hapa kwenye hifadhi ya Kitwe ambako kuna wanyama mbalimbali, swala, wanyama ambao hawapendi kelele. Lakini sivyo pekee, kuna wanyama kama monkey. Monkey pia hawapendi kelele. Mbali na hapo, kuna wanyama wengine na wengine kama nungunungu na wengineo. Hivyo sisi tunakukaribisha pia uweze kuenjoy nasi. Na imani msitu unaona ulivyokuwa ni amazing. Muda si mrefu tumekuwa tukimtazama swala pale, na yule swala kwa njia ya kipekee tutalazimika tumkute kwenye location za kule mbele, huko ndiko alikoelekea. Naye pia vile vile hahitaji kelele, yule swala kule hahitaji kelele. Basi tunakushauri utalii nasi, lakini sivyo tufate katika website yetu ya www.kaributanzania.co.tz. Lakini si hivyo pekee, ingia katika akaunti za YouTube na kadhalika, utakuta kwa jina la Karibu.